Tũmaga wĩtanio na niĩ na tondũ Mũrungu nĩũthũire ndigano tũtũrĩrie mũciĩ ũyũ witũ.
Hello, mambo imechemka pale kwa Kikuyu gospel singer ambaye anaitwa Muigai wa Njoroge. Yeye ni legend kwa hii industry, especially kwa wenye wanaelewa lugha ya Kikuyu. Ametoa hit songs nyingi sana, ikiwemo kama ile ilikuwa inaitwa Kegotha na nyingine nyingi. Especially hiyo album alikuwa ameshirikisha hata wife yake, alikuwa anaonekana kwa hizo video nyingi walikuwa wakiishi pamoja. So juzi juzi kuna huyu wife yake wa kwanza ambaye anaitwa Njeri kwa show kwa mitandao anajulikana kama Njeri Muigai. Amekuja openly na kusema kwamba wamepart officially na mume wake ambaye ni Mr. Muigai, na akaelezea reasons zenye zimefanya wao kuachana. Akaelezea kwamba yes, kumekuwa na cold war, ni kama yani amejaribu ku make sure hii marriage inasimama, lakini imeshindikana kabisa, especially wakati Muigai wa Njoroge alileta second wife ambaye wamekuwa pamoja pia more than 10 years, lakini amekuja ku officiate juzi wakati amempeleka kwao wakalipa mahari pale kwa Ruracio. Huyu second wife anaitwa Stacy Queen, ndivyo anajiita pale kwa mitandao. Yeye ni second wife na juzi juzi tu last year ndivyo wameenda kulipa mahari na kuifanya official wedding, yani through ile mambo ya customs ya Wakikuyu. So kutoka hapo ndio I think huyu first wife Njeri amekuja akaconfirm kwamba hii marriage ni kama sasa yeye na Muigai haitawaka, ikabidi ameondokea. Lakini hapo hapo ndivyo ameelezea zile shida amekuwa akipitia kwa hizo miaka zote. Kwa hivyo amekuwa akipambana, pia aliingia kwa alcoholism, akaanza kuwa akikunywa pombe kwa klabu hapa na pale, anatoka klabu moja anaenda kwa ingine, mpaka alikuwa ashajulikana na mawaiter na mawaitresses. So hata hakuwa analipanga hii pombe juu hata watu wa kawaida wangemlipia juu anajulikana, ni mtu anajulikana, mtu amekuwa akiwatch TV, amekuwa akimuona kwa ngoma nyingi za Muigai. Ameelezea hizi shida zote na rumours zote zenye watu walikuwa wanasema labda ati alienda majuu akaacha bwana yake na that led to him marrying a second wife. Amekuja akasema hizo zote zilikuwa ni uongo. Yeye ameishi tu hapa hapa Kenya maisha yake yote, amekuwa akiishi Githurai, hata huko ndo amekuwa akilewa sana, akikunywa pombe juu ya stress na mambo amekuwa akipitia juu ya bwana yake. Na watu wametoa hisia different different according to this story yenye amekuwa pale akishare kwa show moja kwa radio station inaitwa Kameme na madam anaitwa Muthoni Kirumba. Pale ndo amekuwa akipatiana story yake, na nitaweka hiyo video kidogo kwa wenye wanaelewa Kikuyu pia wataona venye alikuwa amesema. Na ameelezea juu watu wengi hapa nje tulikuwa tunadhani hii marriage iko sawa juu walikuwa wakikuja pale kwa mtandao wanatutupia videos, wanatufanyia, wanatuwekea picha venye wako pamoja, venye wanapendana, hata wenye wanakiss wakiwa pamoja, tuko zile za he. Yani inawezekana marriage yenye iko na wife wawili kuwa hivi? Yani hata watu wengi walikuwa wanaipenda, hata wanaiadore, wanasema hey, yenyewe hii marriage iko sawa, na wengine hata wanaifancy. Kumbe mambo kwa ground ilikuwa different, si venye sisi tulikuwa tuna expect. Kwa hivyo watu tutaona venye wanaendelea kusema na hisia different different, watu venye wanajiexpress juu hiyo ndo the top story kwa hii wiki na ndo inaongelewa kila wakati na watu wanajiexpress differently. Kuna wenye wanasupport venye alifanya, kuna wanasema hapana, si lazima utoke, ungejaribu kuisimamisha hii marriage, lakini amesema alijaribu awezavyo, lakini haikuwezekana. So tutaona venye wengi watazidi kusema, na pia unaweza drop your comment tusikie venye we una assume ama your suggestion about such things, your view on it, ama inafaa kuaje, ama wewe ungefanyaje ungekuwa in such a situation, au sio?
Nĩ wamenya nĩ ahikania.
Ĩĩ.
Ũgwĩka atĩa?
Ekũgũrũka. Aya.
Atĩ?
Ũkwenda anjĩke atĩa? Katĩ kũgũrũka na kũruta mbũtũ.
Atĩ?
Na kũrakara mũno, marakara ũtarĩ wona.
Ngai.
Nake ona ndekũhotana na marakara maya, na we nĩ matua atuire. Akũra athiĩ kwĩ mũtumia ũcio, nani rĩu ndatigwo ndĩ waika na ciana.
Watigwo mwĩhoko?
Ĩni.
Mũthee akũrũka?
Ĩni.
Rĩu we nĩ ũrutire ngoma.
Korwo nĩwe niĩ ũngĩka atĩa?
Hatirĩ ũndũ ũngĩ.
Na rĩu rĩkĩthekagĩrĩra andũ
Nĩndĩranjia kũgĩa goose pimples, nĩndĩranjia kũgĩa nyegerera.
Ndĩratheka nĩ rĩrĩ, tondũ rĩu andũ ũguo ndekaga hĩndĩ ĩyo nĩguo mendaga njĩke thaa ici.
It is impossible.
Very impossible. Ah, mbara nĩ ndarũa.
Ate?
Ah, ĩkũnegena, ĩkũrĩra, ĩ stress, ĩkwaga gwĩtĩkia. And you know,
Nĩ akũhete red flags.
Tene na nĩ atũraga ugaga ũguo.
No, let me understand. Nĩ wagũrũka.
Hĩ.
Nĩ warũa mbara.
Ha.
Ĩ?
Ĩkũnyua.
Njohi.
Na Ĩgũtũra kĩrabu.
One mogoroki. Atĩ?
Hĩ, kawathaka.
Njohi.
Ĩni.
Ũranyua mũthemba ũrĩkũ?
Ũreciria Mũthoni ũndũ ũcio nĩ mũnini wa It is not a joke.
It is not a joke. I don't know because I've never gotten married. No nĩ njũĩ kamũhwa ka mũndũ ũnguhĩrĩirie mũno wĩtagwo my mother, so I understand.
Kangũteithie ngwĩre, ndũkanende kũigua. It is very painful. Andũ monaga ngĩtheka mageciria atĩrĩrĩ, tĩ ndirĩ sawa. Ndarĩrĩte, ndarĩ na stress, ndarĩ na ruo, ndaigua ta kũgũrũka. I went through hell. Mwĩhoko. Arabu rĩ, ndarĩ na thĩna. Thikĩrĩria haha. Andũ rĩ-
Tamba ũnjĩre gacoi ũranyua karĩkũ?
O karĩa ndĩona kaĩ ndĩ na mbia.
Ũrarara kĩrabu.
Ĩni. Arabu ũmenye niĩ ndĩramenyeka. Thaa ici Mũthoni ona nĩ hinya mũno niĩ nyingĩre nginya mũkawa kana handũ hothe ndĩhe bill.
Nĩũĩkaine.
Nĩ njũĩka haiya karĩ weke ngũrĩhĩre karĩ ũreciria kũgũrĩrwo na nĩ ũĩ angĩkorwo agũranĩri magũragĩra nginya mũndũ matoĩ rĩ.
Ĩĩ, ũguo we ũramenya.
Bombe rĩ. Ĩĩ, niĩ na mũndũ nĩ arenda nginya kwĩgatha nĩ agũrire mũtumia wa Muigai njohi.
Wanyua Nawe ũkũnyua biũ?
Ah, nĩ kũria.
Ate?
Ngũmĩnyua nginya kĩroko. Andigũtinda ngĩinũka.
Aca.
Na ti weekend.
Ĩ.
Nĩ o mũthenya.
What are you saying?
Nĩ o mũthenya. Nĩ ndarĩ na ihinda iritũ mũno mũno mũno. No rĩu andũ matiamenyaga, tondũ andũ matiamenyaga ndathire kũ. Na hĩndĩ ĩyo
Agĩtũtwe maũndũ tũtũire twĩthikĩire tũtangĩhota kuga ona kana tumbũre, tũtũire na irema ona nguraro nyingĩ, tũtũire na ironda na ruo rũnene. Ngoro no yarie ĩitũrũre maũndũ marĩa tũire thikĩte ũriku-inĩ wayo, mamwe mamo me